Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia mwisho wa video hii nitaweka listi ya baadhi ya spare ambazo unaweza ukazipata kwa Kenny Tech kwa bei che kabisa.
Tunaendelea na kujifunza kuhusiana na madishi ya aina zote unayofahamu: Dstv, Azam, Startimes, Ting, Continental, Zuku, madishi yote tunaendelea kujifunza. Na leo sasa nipo kwenye kitu chengine kama mnavyoona hapa, waya. Huu waya umetoka kwenye kidekoda ndani moja kwa moja. Umeona, umetoka kwenye kidekoda, lakini mimi nimefanyaje? Lakini ule upande wa pili huku ni ule upande wa pili ambao unaenda kuingia kwenye LNB ya kwenye dishi kule, huku unaenda kuchomeka waya. Kwa hiyo ule upande wa pili ndo nimeushusha, lakini kule upande wa kwenye dekoda nimeacha tu, dekoda imeendelea kuwaka. Umeona, imeendelea kuwaka, nimeacha. Kitu ambacho nataka nikiseme ni kwamba watu wengi ambao wanajifunza kuseti madishi na wengine ambao tayari washajifunzaga labda wanaendelea kuseti hawajui ni kwamba huku mbele kile kidekoda ukisha kiwasha kule ndani, huku mbele kuna voltage zinatoka, na hizo voltage ni lazima ziwepo. Je, hizo volt ni ngapi? Tupime hapa ili wote tuweze kuona na tuwe mashahidi. So unagusisha hapa huu waya, alafu then huu mwingine unagusisha upande wa huku. Yep, unagusisha upande wa huku. Umeona volti ngapi hizo? Volti 12. Kwa hiyo huku mbele zinatoka volti 12, na lazima hizi volti ziwepo ili dishi lako liweze kufanya kazi vizuri. Bila hizi volti utacheza na dishi kulizungusha upande wowote unaotaka wewe. Signal hutapata signal kwa sababu hizi volti ndizo zinafanya kile kikombe ama LNB iweze kuweza kufanya nini, iweze kufanya kazi. Bila hizi volti ile LNB haifanye kazi. Kwa hiyo hakikisha hizi volti zipo ndio uanze kuzungusha dishi lako. Japo kuna wengine wana test hizi volti kwa kulamba na mdomo. Sio mbaya, unaweza kazilamba hizi volti. Volti 12 ni volti ndogo, unaweza kalamba kwa mdomo, unalamba na ulimi, unaunganisha hizi mbili, au uziunganishi kabisa direct, lakini unaweza kusogeza hivi karibu hivi, alafu kugusisha ulimi kati ya hii na hii. Kwa hiyo kuna volti utazisikia, japo zinakuwa ni kidogo, lakini utazisikia. Mara nyingine zinashtusha kabisa, unashtuka kabisa kwa sababu ya hizi volti. Kwa hiyo unaweza ukalamba kwa ulimi, lakini si recommend sana kwa sababu mara nyingine volti zinaweza kuwa zimezidi zikawa ni nyingi, lakini unaweza ukalamba kwa ulimi hivyo. Lakini ukiwa na kifaa kama hichi hapa kinasaidia sana kujua volt kama zipo. Na sometimes hizi volt sio lazima zipime 12, mara nyingine woga zinapungua zinakuwa mpaka 8. Volt 8, mara nyingine woga zinazidi mpaka zinakuwa mpaka 14. Kwa vyote inakuwa ni sawa tu. Kwa lakini tu ni mradi hizi volti ziwepo. Kwa leo tu ndo hicho.